Then nitakujibu swali lako. Wanasema ukitaka kuwa mkweli jiandae kusimama peke yako. Kusema ukweli dadangu ni gharama. Umeshanelewa? Dunia ya leo inahitaji mtu mwongo, yani dunia ili isonge iende mbele inahitaji watu waongo ili, lakini ukitaka kuzungumza ukweli ujiandae kusimama peke yako. Kwa kupitia Bongo FM na hili jina la Mzee wa Fakti sikujua, nililifurahia, sikujua maana yake. Lakini nilivyokuja kuijua maana yake, saa hizi najiandaa kutafuta jina lingine kwa sababu hiyo Mzee wa Fakti kiukweli limenikalia kuoni.
Kwa nini? Si fact unazozitoa?
Lakini fact nilishakwambia ile siku kwenye lile swala la chama, kama unakumbuka, nisema dadangu, mimi nipo kwenye mfumo. Yani mimi sio shabiki wa kawaida oya oya. Nipo kwenye mfumo. Yani mimi saizi nikiumwa, Engineer Hersi anajua, Ali Kamwe anajua, mashabiki wanachama, wana hamasa wote, si live nakwambia, wana hamasa wote wanajua. Ndio maana lile swala langu lilivyosikika tu, cha kwanza kabisa lilikuwa kama ni bomu, kwa sababu mimi ndo shabiki namba moja mkereketo wa klabu ya Yanga. Yani mimi jasho linanitoka laini la jasho na damu kwa ajili ya Yanga. Sasa walivyoliona lile swala walitaharuki, walihamaki, kwa sababu wakaona huyu mtu fact itabaki kuwa fact.
Ila wewe ulikuwa unazungumza fact pale.
Ndio maana kwamba jina ni zito.
Unajua kwenye mpira kuna mashabiki na kuna watu ambao wanaofuatilia mpira,
Ndio.
Wasindikizaji.
Ndio.
wasindikizaji.
Ndio.
Sasa kwa mtu ambaye anauelewa mpira anaona kabisa kwamba timu yangu mimi hapa kusema kweli imezidiwa hapa viwango vibovu. Ndio ulizungumza. Sasa kosa lako kuzungumza.
Ndio maana nasema hivi, nimalizie kwa hinye hilo kwamba kupitia Bongo FM, nasema hatiki kupitia Bongo FM, nataka kumuomba radhi kwa sababu ni lazima nasema omba radhi mambo yaishe, kwa sababu neno msamaha ni neno dogo.
Hat-trick, kipindi hat-trick.
Ili turudi nyuma kama familia tusonge mbele. Kwa kama hatiki, mimi kama Kefa Chengula mzee wa Fact from Makete Half London, na kuomba radhi ya dhati msemaji mwenyekiti wa virabu vyote Afrika Ali Shabani Kamwe.
Ndio.
Ali Shabani Kamwe, na kuomba radhi kama mdogo wako, nimekosa, niwie radhi, nipo chini ya miguu yako. Kama familia nimedondoka, ni kijana najifunza, tusimame tusonge mbele, Yanga ni yetu. Achana na hayo maneno ya mashabiki wa Simba na wajua, na haya maneno ya mashabiki wa Simba mimi najitenga nayo, dada Rehema, najitenga nayo kwa sababu si
Kwani mashabiki wa Simba ndo walikuza maneno?
kwa leo tunaona wanashambulia sasa, ikiwa kama nimewatengenezea sumu ili wawashambulie zaidi. Sasa mimi haya maneno najitenga nayo kwa mashabiki hao wa leo. Kwa mimi kama Kefa Chengula naomba radhi ya dhati kwa msemaji wangu Ali Shabani Kamwe, nimekosa, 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 sitarudia tena.
Shetani alitaka kunyolewa pale KMC ile mechi ya kwanza.
Kefa mzembe bwana.
Kwa nini inafikia huku yani sasa kwenye mpira, yani ukiwa shabiki hutakiwi kusema chochote, kutoa maoni yoyote kuhusiana na klabu yako?
Nimesema hivyo dada Rehema nikiwa na maana.
Wewe sasa usizungumze. Mimi naongea na wengine sababu utajipaka tena.
Sizungumzi.
Wewe tulia hivyo hivyo.
Lakini uliniuliza swali hilo, uliniuliza swali.
Nilikuuliza kuhusiana na timu yako, unaiona wapi Yanga sasa ligi jana kumalizika dhidi ya Vitalo?
Kwa saizi sio mzee wa fact tena. Kwa ni hivi, hapa sasa nashambulia, maana yake sasa basi saizi bora uniite bwaga bwaga
Jiite bwaga bwaga je.
Haraka haraka muda nao
sawa.
Bwaga bwaga
unaenda.
Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa Yanga hii, the way jinsi tulivyo dada Rehema, hata tungeenda kuchezea uwanja wa Bunju, kisago ni pale pale. Yaani hata tuende kuchezea baharini, kisago ni pale pale. Ndugu zangu, msimu uliopita kama unakumbuka, El Merreikh ukizungumzia Sudani Kusini, Sudani Kusini kaskazini, kusini Ukizungumza Sudani, El Merreikh ni klabu kubwa kaskazini, si ndivyo?
Kusini. Kaskazini, kaskazini.
El Merreikh ni klabu kubwa kuliko Al Hilal. Tumecheza nao ugenini kule Rwanda, si ndivyo? Tumemkunguta nje ndani. Umeshaelewa? Tumekuja kubatu na maklabu makubwa. Kwa nasema hivi, kwa mimi hapa nilipo dada Rehema, najiona kabisa direct nipo makundi. Na nisipofika makundi, na kuahidi nisipofika makundi mimi kama Kefa Chengula, kwa sababu mimi nitaacha kushabikia mpira kwa sababu itakuwa haina maana. Unapokuwa na wachezaji kama wale unaenda kuwa, na mimi nasema hivi, hawa ndugu zetu hawa Simba ya safari si wanatamba, mwezi wa 5 wanaenda kumsaka Mangungu na Virungu chini ya uvungu wa kitanda. Umeona sasa wanatamba mwezi wa 5. Na mimi nasema hivi, na Simba ya safari hii ikifika makundi kwenye shirikisho, mimi kama Kefa Chengula nichape viboko 100 na makofi mawili. Nipo hapa Bongo FM nasema.
Mwayombo, unajua tulimwagia maji wewe.
Na yeye tunamkamata.
Dada Rehema, nakuahidi mimi kila siku
Nani?
Tunamkamata
niko hapa.
Utaniletea huyu.
na kuletea wewe.
Sio nitakuja mwenyewe kwa miguu yangu. Simba Sport Club ikifika makundi shirikisho kwenye maruza, Mimi kama Kefa Chengula MZEE wa FACT from Makete Half London ni chapo viboko 100 na makofi.
Sawa.
Yule jini Charles Ahoua sio mwa Ivory Coast, yule ni Mtogo. Hakuna MVP Ivory Coast anayetoka mbovu kuwahi kutokea kama Charles Ahoua. Ndugu zangu, MVP wa mwisho kumpata hapa Tanzania ambaye amekuja kuchezea Tanzania ni Pacome Zouzoua. Hawa wengine Stephane Aziz Ki.
Na msimu uliofuata alikuwa ni Aziz Ki.
Hawa wengine ni matapeli kama matapeli wengine.
Sawa.
Kichapo kitaendelea. Tunamsubiri Azam tena kwa mahaba.
Sema mwanenu yule.
Yaani yule hapana, hatuna undugu yule, hatuna undugu.
Hatuna udugu.
Hatuna udugu sisi na Azam.
Sisi tunategemea tu dirisha dogo viongozi watuchukulie tu, watugaie tu Feitoto wetu
Feitoto wetu
Basi.
basi.
na yule Jibril Sila pia.
Yaani kwa gharama yoyote, sababu kule tunaona anapoteza kipaji chake. Watugaie, naye ana mahaba sana kuchezea Simba. Yaani sana. Kwa hiyo dirisha dogo viongozi wetu wa Simba, mimi Kinyago Tabata nawaomba mletee Feisal Feitoto. Akija huku naamini moja kwa moja kwenye ligi ya mabingwa tunaenda nusu finali bila kutupepesa macho, hayupo kutuzuia.
Tunaona ndo maana Dube akakimbia.
Hawa wenzetu hawa, hawa wenzetu, umeona Dube kakimbia, kashaona kule mafanikio changamoto.
Dube akakimbia.
Ndugu zetu hawa nakwambia kichapo watakutana na kichapo cha kufa mtu.
Mnandi, timu ya Tanzania nyingine leo imeaga mashindano Coastal Union pale Chamazi, hawakuruhusu goli lakini kichapo cha goli 3. Na unapata nafasi sasa kuzungumza, uzungumze mpira sasa kwa vilabu hivi ambavyo vinashiriki ligi kuu, timu 16.
Mimi ushauri wangu kwa viongozi wa TFF, maana wao ndo wanatoa wawakilishi kwenda kimataifa. Yaani hata akiwa mtu kashuka daraja wanaweza kumtoa akaenda kimataifa na CAF hatoleta neno lolote lile. Kwa hiyo mimi nawaomba tu wasilazimishe kupeleka mtu ambaye kashika hiyo nafasi. Waangalie, je, nani katetea hizi nafasi? Nani kazifanya hizi nafasi zipatikane? Simba alikotakiwa ashiriki klabu bingwa moja kwa moja. Kwa nafasi yake sasa hivi alipo. Kwanza yuko top 10. Sawa, na pia ndio kasababisha hizi nafasi nne. Na bado yupo toka 2018 mpaka leo hii Simba bado yupo kimataifa, ana robo ngapi mfululizo, hajatoka kwenye njia, amekuja kuletewa mashindano makubwa
5.
Ana robo 5
5.
African Football League imeletwa hapa kwa sababu ya Simba. Ile ni heshima kubwa kwenye taifa letu. Sasa ilitakiwa Simba moja kwa moja aende Champions League, afu Azam aende shirikisho, kwa sababu wao kilichowafanya waende kule ni magoli. Pointi na sisi ni sawa 69 kwa 69. Magoli tu ndio wafanya wao waende wapi? Klabu bingwa. Kwa hiyo wanaona nafasi ya klabu bingwa imepotea kizembe kabisa.
Ni hivi.
Kama ikishindikana, basi hizi nafasi tuziuze. Tuwape hata watu wengine ambao wenzetu wanaonekana wako vizuri waende kushiriki, kwa sababu haiwezekani leo hii Azam ana miaka zaidi si ya ngapi? Zaidi ya 10 na ngapi kwenye ligi. Hajafanya vizuri hata kidogo, lakini Namungo wamefika makundi.
Ungo wa point 3 nakubaliana na Mnandi?
Mnandi siku zote, ujue Mnandi watu wengi wanamchukia. Mnandi anapenda kuongea ukweli na anaongea kitu ambacho kipiga nondo nondo kweli. Ujue Simba hajawahi kutokeaga hatua hii ya kwanza. Simba ukianza kutoka ni hatua hii ya pili inayokuja, si ndio? Lakini Azam anaingia tu na kuingia, anagonga hodi na kutoka. Mimi ninachotaka kusema, kama haiwezekani bora hata watu wasiende moja kwa moja. Kwa sababu gani? Hii ni udhalilishaji kwenye nchi. Simba anafika mara 5 mfululizo robo finali, maana yake Simba ikiwa bora, Simba achukui kombe la ndani, lakini akienda klabu bingwa ndo timu ya kwanza inayofanya vizuri. Yanga anachukua misimu mitatu. Yanga ndo kafika robo mwaka jana kama sikosei, si ndio?
Ndo maana yake.
Lakini kachukua bingwa mwaka juzi hajafika robo, katoka mapema tu kwenye hatua makundi.
Katoka
Na mimi ninachotaka kusema kwa mzee wa Fact, kaongea hapa kasema apigwe viboko vingapi? 100 akifika nani Simba hatua makundi.
100.
Na mimi ninachosema mzee wa Fact, Simba asipofika hatua makundi mimi nampa dada yangu bure, ana mke.
Kwani anamtaka dada yako?
Namwambia kabisa nampa bure dada yangu, nampa bure. Hiyo mimi nampa, mimi sitaki kupigwa viboko. Viboko sivitaki. Sababu nishachoka, nimepigwa sana shule, lakini sasa hivi nampa dada yangu.
Na kweli.
Dada yangu ana thamani ya milioni 200.
Na kweli ana mke.
Ana mke, ana mke, ana mke.
Ana mke mzee wa Fati?
Nampa mimi dada yangu.
We Kefa unakwama
Mke ana.
Zawadi hiyo.
wapi? Kefa unakwama wapi?
Bana, tuachana nayo tuzungumze tu mpira.
Haya sawa. Bwana, mimi nawashukuru sana. Na hapa najua katikati hapa kuna wiki kutakuwa na viporo viporo hivi, lakini baadaye ligi itasimama kidogo afu mambo yataendelea. Na imani mambo yatanoga.
Na mimi na
Sister Lee, Sister Lee, ngoja kwanza, nataka nimuulize swali jepesi tu mzee wa ungo. Simba vs.